Ikiwa huku nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameviahidi vilabu viwili Simba na Yanga ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa kwamba kila timu ambapo itapata bao katika michuano hiyo itapatiwa kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania. Hiyo imekuwa tofauti kwa rais wa HOROYA ambaye yeye ameahidi milioni 100 kwa kila bao moja kwenye mchezo ambao HOROYA wataenda kucheza dhidi ya RAJA Casablanca. Taarifa ipo kama ifuatavyo. Tajiri na mmiliki wa klabu ya HOROYA ya GUINEA, yeye ametamka wazi kuwa Jumanne ya wiki ijayo wana kazi moja tu ya kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya RAJA Casablanca kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na akienda mbali zaidi na kusema hata inawezekana kuwatumia mabibi na mababu ili timu hiyo ya HOROYA iweze kufunga. Miongoni mwa ahadi ambazo amewaahidi wachezaji wa timu hiyo ya HOROYA ni kwamba anaweza kuwapa kiasi cha shilingi 100 za Kitanzania, fedha ambazo watazipata kwa kila bao ambapo wataweza kuwafunga RAJA Casablanca. HOROYA wakiwa katika michuano hii wakifanikiwa kuwafunga RAJA Casablanca kwenye mchezo huo, watakuwa tayari wamejihakikishia nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Hiyo ni ahadi ya rais wa HOROYA Sofien ambaye yeye ameweza kuitoa kwa klabu hiyo ya HOROYA. Inaonekana kwamba sasa hivi hizi timu zinahitaji motisha ya hali ya juu ili kuweza kupata matokeo kwenye michuano hii ambayo inashiriki. Simba walishafanikiwa kuchukua pesa za mama baada ya kupata ushindi dhidi ya Vipers. Vile vile Young Africans wameshazichukua pesa za mama baada ya kupata ushindi dhidi ya TP Mazembe. Vile vile leo baada ya kushuka katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Airport pale, wameweza kuchukua shilingi milioni 5 zao baada ya kupata sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walicheza na Real Bamako. Kubwa zaidi nadhani ni hamasa tu ambazo zinaendelea katika vilabu hivi ambavyo vinaonekana havipati matokeo mazuri kwenye hii michuano ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Maoni yako ni yapi juu ya rais wa klabu ya HOROYA kuweka kiwango cha shilingi milioni 100 kwa kila bao ambalo litafungwa na wachezaji au na klabu ya HOROYA dhidi ya mchezo wa RAJA Casablanca kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Maoni yako ni yapi? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari za michezo ambazo zinakuwa zimejiri. Pia nikukumbushe tu kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.